Mpenzi mtazamaji, kwa taarifa kamili. Msako mkali unaendelea katika maeneo ya kaunti ya Nandi na Kisumu kumtafuta mtu aliyejihami kwa panga ambaye anasadikika kumuua kwa kumkatakata mfanyikazi katika shamba la aliyekuwa Effie Owuor. Mwanawe wa kiume alijeruhiwa vibaya katika shambulizi hilo la hapo jana, huku kamanda wa polisi katika eneo hilo Leornard Katana ambaye alizuru eneo la tukio amesema wanachukulia kisa hicho kama uhalifu wa kawaida na sio mzozo wa mara kwa mara ambao hujitokeza katika eneo la mpakani kati ya kaunti ya Kisumu na Nandi.
An attack yesterday where we lost a manager and a son to the family members was also injured and admitted. I want to say that this is one of an isolated case and not a community clash as the others are trying to say. I want to urge the people of this area to be calm as we try to investigate this matter further, to look to this person who is known to have committed this particular murder yesterday.
The deceased is my uncle. He is married to the sister to my mom. So when we had the incident at around 2, we went to the scene with my dad and other people plus the policemen. We found the deceased dead na alichinjwa. Yeah.
Vile tulifika huko kitu kama saa 10. Vile tulienda tukapata maaskari na bibi yake na rafiki yake peke yake hapo mahali penye alikuwa amelala. Sasa tulipata kama amekatwa hii singo yote na hii nini hapa ndefu imeangukia karibu angukie mdomo, na hii singo, hii ngozi tu ndio ilikuwa imebaki imesika singo, na hii mkono walikatakata sasa wenye wanakata nyama.
Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa idara ya tiba ya mifugo katika kaunti ya Murang'a imeanzisha mpango wa kutoa chanjo kwa mbwa wote ili kuzuia ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Chanjo hiyo inayotolewa katika vijiji vya Muruka, Makenji na Ngudhuru, eneo bunge la Kandara, ambapo visa vya watu kung'atwa na mbwa wanaorandaranda mitaani vimeongezeka. Ni hivi majuzi tu mtahaniwa wa mtihani wa wanafunzi wa darasa la 8 KCPE alifariki baada ya kuumwa na mbwa na visa vingine zaidi kuripotiwa.
Kulingana na vile hii familia iko, kuna msichana mwingine alikuwa class 8 kwa hii mwaka hajamaliza wiki mbili, hata yeye aliumwa na umbwa, lakini kwa bahati mbaya alikufa. Kwa hii familia ni familia iko na shida sana, so ni familia inataka maombi na usaidizi kutoka kwetu ili waweze kusimama kama familia kama wale wengine.
Kwa hiyo mambo sasa, yale matumizi yanatumika kwa hii nyumba ama kwa hii nyumba yangu, ni mimi naenda kwa kibarua nikiitiwa. Naenda natafuta kibarua, na hiyo kibarua ni ya 200, nikikuja nagawanya mara mbili kwa shule na kukula na mambo hiyo ingine. Na kuna wakati inafika tunalala bila kula.
Siku moja niliamka kama kawa, nikaenda shule, nikafanya mtihani vizuri, lakini wakati wa kwenda home ulipofika, nikutana na mbwa kwa njia, akaning'ata hapa mguu, nikakuja nikamwambia wazazi wangu venye kumeendelea, nikapelekwa hospitali, nikatibiwa, nikapewa dawa.
Mtoto yangu anaumwa ni umbwa pahali ya Kabati, na sasa mimi naomba serikali kutusaidie kwa sababu hiyo bei ni kuu sana.
Tumekuja hapa Moruka siku ya leo kuleta msaada wa dawa ambayo imenunuliwa na Honorable Sabina Wanjiru Chege, mama kaunti ya Murang'a. Kulingana na mashida yenye iko hii area, watu wengi sana wameathirika na kuumwa na umbwa. Ndio maana amechukua jukumu ya kununua dawa na tukaipeleka pale Makenji.
Na tukisonga katika kaunti ya Migori ni kuwa polisi katika kaunti hiyo ya Migori wamewanasa shehena ya bangi yenye thamani ya shilingi milioni 15 katika nyumba moja iliyopo katika kijiji cha Bwemba. Kadhalika, maafisa hao waling'oa bangi iliyokuwa imepandwa katika shamba la ukubwa wa ekari moja na kumzuilia mtu anayeaminika kuwa mkulima wa shamba hilo.
Good. Ni kama jifanye kama unanipanga.
Our officers acting on intelligence-based information at around 1 got this information that there was a consignment hidden in a warehouse. We proceeded to the scene following that information, and we managed to recover this consignment plus roughly half an acre of cannabis sativa plantation which was being cultivated in this area. We would like to warn the perpetrators of this threat that we are not going to relent, because we have shifted our battle from intercepting it on the road. Right now we are going back to the plantation so that we can intercept the consignment before it gets its way into the market.
Na kiongozi wa wachache katika bunge la Senate James Orengo amesema kuwa upinzani bado uko imara licha ya salamu za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa NASA Raila Odinga. Orengo amesema kuwa uhusiano mzuri uliopo kati ya Kenyatta na Raila haupaswi kuzingatiwa kwa muungano wa upinzani wa chama tawala. Akizungumza katika eneo la Yala, kaunti ya Siaya, Orengo amesema kuwa nia ya ushirikiano uliopo kati ya upinzani na serikali kwa sasa ni kuleta mageuzi yanayohitajika nchini.
There are those who are saying that the opposition is dead. The opposition is not dead. We are going through a transition where we want to create an enabling environment to pass necessary reforms and legislation, and that we need a bipartisan approach. But as far as the role of the opposition is concerned, I can say without any fear of contradiction from where I sit and belonging to a party which has stood for reform and constitutional change, I can say without fear or favor that the opposition is alive and well, but we are not a professional opposition. We are still fighting to ensure that our leader, Raila Amolo Odinga, becomes the president of the Republic of Kenya.
Mtazamaji, wakati huo huo, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amekariri kuwa yeye yuko imara katika upinzani licha ya kuiunga mkono serikali katika baadhi ya masuala. Alikuwa akizungumza baada ya ibada ya Jumapili katika kanisa moja hapa jijini Nairobi.
Let us look at the opposition as an institution recognized in the context of our constitution and our democracy. If we look at opposition as an institution, then it's not dead. But if you want to continue personalizing it, then it might be easy to pronounce it dead. It is shaken, but it's going to become strong. You get shaken, no doubt about it, but slowly you get out of that moment of turmoil, and you start becoming clearer by the day. We must have an opposition that can still articulate issues, raise issues, because we are all a nation. And I've been saying constantly, an opposition is just as patriotic as those that are in government. There's no difference. It's only that one is in a position of authority in the context of driving the policy positions of the day. And the opposition must play its role in providing checks and balances.
Naibu Rais William Ruto ameendeleza shinikizo kutaka wabunge waunge mkono mswada wa jinsia bungeni utakapowasilishwa na kujadiliwa siku ya Jumanne. Wakati huo, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ametoa hoja sawia ili kutekeleza matakwa ya katiba ya kuleta usawa kwenye ngazi za uongozini serikalini. Mswada wa jinsia uliowasilishwa na kiongozi walio wengi bunge la kitaifa utaongeza idadi ya wabunge kujaza mapengo yaliyopo kwa sasa.
It is a time we ensure that the other gender is also looked at, ili tukuwe tumetimiza ile maagizo tulikuwa nayo wakati tulitengeza ile katiba yetu ya 2010 ya kusema one third gender rule lazima ifuatiwe.
In Parliament this week, we will be making the historic decision To eliminate the discrimination against women. We want to ask every member of parliament, because I know, being a politician myself, that the most loyal, dependable, reliable people are women. And our parliament is being asked to return a hand to our daughters, to our wives, and to our mothers by giving them a chance in the leadership of Kenya.
Naam, tukiachana nayo ni kuwa inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet ametangaza kuwa maafisa wote wa polisi wataanza kupokea marupurupu ya kodi ya nyumba kuanzia mwezi ujao wa Disemba. Boinnet alikuwa akiwahutubia maafisa wa polisi wa ngazi ya juu katika eneo la Pwani mapema hii leo. Uamuzi wa kuwalipa maafisa wa ngazi ya chini marupurupu ya kodi ya nyumba uliafikiwa katika mpango wa mageuzi katika idara ya polisi uliotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta mapema mwaka huu. Awali ni maafisa wa ngazi ya juu kuanzia cheo cha inspekta ndio walikuwa wakipokea marupurupu hayo.
And there are missed opportunity with their permission, sir.
I've come to commend them for the work that they do, the work they do to serve our people. And from the statistics that we have at headquarters and from the review that we have done with them this morning, we are safe, I would say, and secure. And that's not to say, of course, that we do not have challenges here and there of a security nature. And we have reviewed the strategies that they have employed, that they plan to employ or to deploy to respond to those challenges, and we are satisfied that we will get the results that we want.
Mashirika mbalimbali yametakiwa kujitolea zaidi katika kuhudumia jamii inayowezesha kufanya biashara. Akizungumza katika hafla ya kutembelea makao ya watoto Songa Mbele na Masomo Children's Center katika mtaa wa mabanda wa Mukuru hapa jijini Nairobi, meneja wa shughuli za benki ya Ecobank barani Afrika Didier Riobu amesema ni muhimu kwa makampuni kuwakumbuka mara kwa mara watu wasiojiweza katika jamii.
First time we came here was in 2015, whereby employees donated their time and also donated goods and items to the children's home. And we found it necessary to come back at this particular time because when we visited, we discovered that there are a lot of things and challenges that the home was facing. They didn't have a lot of play equipment, or rather, what they have keeps on wearing out very fast. So we tried to replenish that by coming here today. Another thing that we are doing here today is to basically get to interact with the children, get to feed them, get to speak to them.
This centre is run through contributions from people. And it's wonderful that EcoBank came, and it's wonderful that the management came and the staff. Sometimes the staff come only from somewhere, but it's wonderful that the whole bank joined together and they came and the donations that they brought, but giving their time on a Saturday when you have very little time off, it's wonderful.
Na serikali ya kitaifa imeanzisha mradi bunifu kuhusu unyunyiziaji maji mashamba katika shule 49 kote nchini ili kutoa maarifa kwa wananchi. Katibu wa masuala ya unyunyiziaji maji mashamba katika Wizara ya Kilimo Profesa Fred Segor amesema kuwa serikali itatumia kiasi cha shilingi milioni 400 kuanzisha mradi huo. Profesa alikuwa akizungumza katika shule ya msingi ya Mutambo, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, ambapo alizindua awamu ya kwanza ya mradi huo.
Yes, alafu this one is the airline. In case you want to check the level of water. Yes.
Tulidrill borehole kusaidia kwa upande ya kupeana maji kwa hii shule na community. Na hii ni mradi moja kati ya miradi ambayo tunafanya kwa wizara yetu ya kilimo na unyunyiziaji. Kwanza kupeana maji kwa shule na community ili tutumie hii maji baada ya kutumia kwa household tutumie kwa upande wa irrigation. Kwa hii mradi, msingi ya hii mradi ni baada ya kutoa maji tuwe na demonstration ya greenhouses, alafu tutumie hiyo kupanda chakula kwa shule ama demonstration kwa community.
Kuna committee tunaunda sisi kama county government Hiyo kamati kutakuwa na chairman, kutakuwa na treasurer na secretary. Watakuwa wanalipisha ada kidogo, sio ya kufanya profit ama kupata profit, ni ya kumaintain the equipment.
Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Tana River wanamtaka Gavana Dhadho Godhana kuomba msamaha baada ya kudaiwa kuwatusi baadhi ya wakazi wa eneo hilo kwa kuwaita wakimbizi.
Leo ningependa kumwambia mheshimiwa, sisi si wa Sudanese, na pia kama ni lazima sisi basi ni Southern Sudan na wewe ni Northern Sudan.
Na utumwa usitupate tena kwa mara nyingine, tuitwe watumwa ama tuitwe sisi ni wa Southern Sudan, kwa sababu ya kwamba tumesahau mila zetu na kwa sababu ya kwamba sisi tunaonekana sisi hatuna haraka na kuonyesha utamaduni wetu.
Yeye historia alianguka somo, asitenganishe Wakenya ambao wanaishi kwa amani Tana River hii, na ajue ya kwamba Tana River kunapatikana makabila yote ya Kenya. Kama yeye anajua kuna Wasudanese Kenya, ni kweli tunajua kuna Wasudanese Kenya, lakini wako Kakuma ni marefugees. Kuna watu wa kutoka Somalia wako Kenya tunajua, lakini wako Hagadera, wako Dadaab, wako inaitwa nini Ifo, na wako wapi Dagahaley huko kwa refugee camp. Kama anajua wametembea Tana River hii na wako, apeleke ripoti kwa polisi, tuwashike hawa watu tuwarudishe kwa refugee camp, lakini asitenganishe makabila ya Tana River.
Na wahudumu wa afya wa cheo cha clinical officers wametakiwa kutambuliwa katika maamuzi ya sekta ya afya. Chini ya chama chao, wafanyikazi hao wamelalamikia kile wanachodai kuwa ni kupuuzwa na serikali katika masuala ya afya.
The clinical officers therefore demand that, one, the leadership of clinical officers be involved in the universal healthcare policy development and implementation, both at county level and the Ministry of Health. Two, those propagating negative publicity aimed at tainting the image of clinical officers should desist from such malicious acts immediately or else be ready to face the necessary consequences. Three, the National Hospital Insurance Fund, that is NHIF, to reverse the limitation introduced on accreditation of facilities for clinical officers.
We are having some international forums where we are coming together as all the equivalents of clinical officers in the world to come up with a common nomenclature so that we can have a common title and so that we can be able to work anywhere in the world and be recognized.
The clinical officers are regulated to practice, to do all the services that we are demanding that we must do. What is so special with a patient who is NHIF accredited? That you limit the clinical officers to do certain specific. But if it is not NHIF, any other services we offer. And in any case, again, you limit that I can still request a number from a colleague for me to do the same services. It does not actually augur well with any intention that the presidents have for Kenyans, where he wants them to be cautioned of the cost of medicine in this country, which has been a cry for every one of us.